Mtu mmoja aitwaye Herode. Fungua kitabu cha Marko 6. Unaweza kuanzia Marko 6:18, lakini mimi nataka niende kwenye point. Marko 6:21. Nataka nikufundishe habari ya huyu Herode. Ilifika mahali akaandaa sikukuu kubwa ile inayoitwa Happy Birthday. Happy Birthday maana yake, kwa watu msiojua English, maana yake ni mtu anayeongeza mwaka mwingine, siku ya kuzaliwa, anaazimisha siku nyingine ya kuzaliwa. Sasa Herode ilifika mahali akaandaa sherehe kubwa sana, akaandaa viongozi wakubwa wa nchi ili waje washerekee sikukuu yake ya kuzaliwa. Katika sherehe ile, Herode alikuwa na mtoto wake pendwa sana aliyekuwa anaitwa Herodia binti Farao, binti Herode. Yule binti alipoona siku ya kuzaliwa kwa baba yake, alivaa mavazi mazuri sana. Alipovaa mavazi mazuri ya kupendeza, akawa ameingia kwenye sherehe ya baba yake. Watu wengi walikuwa wamejaa, watu wenye vyeo vyao, watu wenye kazi zao, watu wenye heshima zao, watu wakubwa wanaomzidi mpaka wadhifa Herode, maafisa, mawaziri wa kila namna. Ile siku ya happy birthday, siku kuu ambayo ni ya Herode kusherehekea sherehe, mtoto wake Herodia akawa ameingia ukumbini, akaanza kucheza mziki mzuri. Wakati anacheza mziki mzuri, yule binti Herode ambaye anaitwa Herodia, baba yake Herode akafurahi kuona binti yake anacheza mpaka watu wanashangaa, watu wanamtunza vitu vya gharama. Yaani binti alikuwa anacheza mpaka watu wanalia, mpaka watu wanashangilia, mpaka yani wanashangilia mpaka machozi yanatoka. Uliwahi kuona mtu anashangilia mpaka machozi yanatoka? Uliwahi kuona mtu anacheka mpaka machozi yanatoka? Yule binti akawa anacheza, wafalme wakafurahi, mawaziri wakafurahi. Herode naye akasikia furaha kubwa. Herode akamwambia binti yake, umecheza mwanangu mpaka nimefurahi. Herode akamwita mwanaye mbele ya mawaziri, akaweka kiapo, akamwambia mwanaye, sema chochote mwanangu mpendwa, chochote unachokisikia mimi nitakupa, wewe sema lolote lile, maana umecheza mpaka akili yangu imefurahi. Herode aliposema vile hakuchoka, akaweka na kiapo, akasema, mwanangu, sema lolote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Yule binti aliposikia, yule binti alikuwa ni binti mwenye akili, akaona asikurupuke kusema hadharani. Yule binti ikabidi akimbie mahali aliko mama yake, akajipindua akaenda kwa mama yake. Alipofika kwa mama yake akamwambia, mama, nimecheza mpaka watu wamefurahi na baba amefurahi. Baba amesema nichague zawadi nzuri ambayo nitaitaka. Amesema hata nusu ya ufalme wake atanipa. Mama yake Herodia ambaye ni mke wa Herode akamwambia, mwanangu, mwambie baba yako akupe kichwa cha Yohana. Oh my God.
Mama yake Herodia akamwambia mwanae, nenda umwambie baba yako akupe kichwa cha Yohana. Yule binti baada ya kuambiwa akatoka pale kwa mama yake, akakimbia mpaka kwa baba yake, akafika akapiga magoti, akamwambia, baba, ninaomba kichwa cha Yohana ndani ya kombe hili. Biblia imeandikwa, Herode baada ya kusikia neno lile kwamba anaomba kichwa cha Yohana, Herode akafadhaika moyoni. Maana Herode hakuwa na nia mbaya ya kumuua Yohana. Pamoja Yohana alikuwa gerezani kwa sababu ya chuki binafsi, kwa sababu ya chuki. Mke wa Herode alikuwa na chuki na Yohana, na ndio maana Yohana akafungwa gerezani. Mapenzi yana nguvu sana. Sababu ya Yohana kufungwa gerezani ni kwa sababu ya chuki ya mke wa Herode na Yohana. Na mke wa Herode ametafuta muda mwingi kumuua Yohana, lakini akawa anashindwa kumpata. Maana Biblia imeandikwa Yohana alikuwa ni muomba Mungu sana, alikuwa ni mtawa wa Bwana sana, alikuwa ni mnaziri wa Bwana sana, alikuwa ni mtumishi mkubwa sana, alikuwa ni mtu aliye na haki mbele za Bwana, alikuwa ni mtu anayejishusha mbele za Bwana. Herode aliposikia anaombwa kichwa cha Yohana, Herode moyo wake ulichoka, akainama chini, akawaangalia watu, kwa kuwa alikuwa ameweka kiapo ya kwamba mtoto wake aombe chochote, hata nusu ya ufalme atapewa. Na leo ameombwa kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana. Na Herode alikuwa anajua kabisa Yohana ni mtu wa Mungu, maana Herode alishuhudia miujiza mingi ya Yohana, na akawa anamsifia Yohana, na akawa anaamini kabisa Yohana ni mtu wa Bwana, ni mtu anayeponya watu kwa nguvu za Bwana. Tulia. Herode alipoombwa kichwa cha Yohana na mwanae, na yeye ameshaweka kiapo. Sikiliza kiapo kinavyoweza kutesa maisha yako. Kwa kuwa alishaweka kiapo, omba hata nusu ya ufalme mwanangu nitakupa. Ameombwa shingo ya Yohana. Maana neno ni kiapo, akashindwa kutengua kiapo. Kiapo amekitoa mbele ya mawaziri, mbele ya watu wakubwa, ya kwamba chochote sema, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Herode kabidi atume watu wake, kaombe, nendeni mlete kichwa cha Yohana. Wakaenda mpaka gerezani alikokuwa amefungwa Yohana. Wakati huo Herode anakwenda, bado moyo wake unamuuma. Yohana anakwenda kuuawa. Sikutamani kufa, sikutamani afe, lakini chuki ya mke wa Herode, kwa kuwa mke wa Herode alikuwa hampendi Yohana. Leo Herode ameweka kiapo tayari. Tayari Herode hawezi kutengua kiapo alichokiweka. Mtoto ametega na kombe. Herode akatuma watu wakaenda kumkata shingo Yohana. Shingo huko, mwili huko. Naomba unisikilize. Safari ya mbinguni ni ndefu sana. Haihitaji ushauri mwingi kutoka kwa watu. Safari ya mbinguni inahitaji ushauri wako kutoka kwa Mungu peke yake na madhabahuni. Yohana akafatwa ndani ya gereza. Yohana akakatwa shingo yake akiwa mzima, hajaiba cha mtu, hajafanya ubaya wowote, hajawahi tukana yoyote, hajawahi kukufuru chochote, hajawahi kufanya dhambi yoyote, lakini shingo yake imeombwa. Wako watu waliweka uhasama na wazazi wako bila wewe kuwepo, Waliweka uhasama kwenye ukoo wako bila kuwepo, waliwahi kuwapa bila wewe kuwepo. Inawezekana waliwahi kuwapa hata mama yako hajazaliwa. Wako watu walitengeneza chuki binafsi, wakaapa viapo vyao ya kwamba familia hii itakuwa ni ya vifo, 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 itakuwa ni HIV, HIV, itakuwa ni ya kansa, kansa, itakuwa ni ya umasikini, umasikini, itakuwa ni ya kutokuolewa, kutokuolewa, itakuwa ni ya kuna no. Sikilize, ipo sana nitakwambia useme amina. Natamani kuisikia amina yako, maana inanipa nguvu sana. Walipoenda kumkata shingo Yohana, ile shingo ikaletwa kwa mikono ya Herode. Herode akamwangalia mwanae. Herode akampa shingo ya Yohana mtoto wake. Herodia akakabidhiwa shingo. Yule binti alipopewa shingo, cha ajabu akakimbia mpaka kwa mama yake. Bidi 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 bidi, shingo ipo kwenye kombe. Bidi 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 mpaka kwa mama yake. Maana mama yake alikuwa na chuki nzito na amewahi kumtafuta Yohana akamkosa. Inawezekana wabaya wako na wewe waliwahi kukutafuta kwa njia nyingi, au waliwatafuta wazazi wako wakashindwa, lakini wakawa wameweka viapo vya makasiriko, wakajua ipo siku tu itatokea utakufa. Mke wa Herode alipokabidhiwa kile kichwa na mwana Herodia, akafurahi akacheka. My God. Mapito unaonewa unayopitia wakati mwingine si kwa sababu umetenda dhambi. Viapo vinafanya kazi. Watu waliwahi kukuchukia muda, wakaweka viapo. Inawezekana usiwe gerezani, lakini ukawa na mateso magumu sana, wakawa wanasubiria ufe, kufa kifo chako, aidha ni cha ajali, aidha ni cha aina yote. Viapo. Mke wa Herode akafurahi. Biblia imeandikwa, ndugu wa Yohana waliposikia habari ya Yohana amechinjwa, wakaenda kuchukua mwili wake gerezani, wakaenda wakauzika mwili usiokuwa na kichwa. Oh my God. Lakini Herode alisikitika. Aya mama yangu. Lakini kiapo alichokiweka kwa mtoto wake, sema chochote nitakupa mwanangu, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Wako watu mliwahi kupitia kwenye furaha kubwa sana, hata kabla hamjanijua mimi, hata kabla sijazaliwa, hata kabla ukutegemea kuniona mimi kama nitakuja niwe nabii wako kukuongoza, nabii wa hatima ya maisha yako. Inawezekana kuna furaha uliwahi kuipitia enzi ya ujana wako, au enzi ya utoto wako, au enzi ile uko na familia yako. Uliwahi kupata furaha kubwa, ukajikuta unaapa, au wazazi wako wakaapa kwa sababu ya furaha waliokuwa nayo. Si wote mnapitia shida leo. Wako watu mliishi maisha ya furaha kwenye familia zenu. Mlikuwa mjui kutembea bila viatu, mlikuwa mjui kulala njaa, mlikuwa mjui kutukanwa, mlikuwa mjui kukosa pesa, mlikuwa mjui kulala vibaya kwenye kitanda, mlikuwa hamjui kama mauti ipo, mlikuwa hamjui kama kuna watu watakuja kuwa maskini. Lakini viapo, inawezekana wazazi wako waliwahi kuapia vitu fulani. Leo vile vitu ambavyo waliviapia leo vinafanya kazi.
Leo vinasugua maisha yako, leo vinadhoofisha maisha yako kwa sababu ya ile furaha waliowahi kuipitia ndugu zako, na wewe pia wazazi wako wakaapa juu ya kizazi chao, juu ya uzao wao, hata kama ni mababu zako, hata kama ni familia fulani. Kuna wengine ni familia za kichifu, aidha waliwahi kutamka maneno ya furaha enzi ile, wakati wanaongea vitu vinakuwa, wanasema mvua inyeshe, inanyesha, wakawa wanaongea mambo ya furaha, kumbe walikuwa wanaweka viapo. Ndio maana leo mwanangu, moyo wako hauishi kuwa na matatizo, mwili wako hauishi kuwa na huzuni. Ndio maana leo unafanya mambo hayaendi. Leo unatembea unawaza kifo nyuma yako. Kila unapopita unawaza fedheha. Kila unapopita huzuni iko mbele yako. Kushoto kuna hatari ya tatizo nyuma kwenye kushoto kwako. Unapolala unaona vifo, majeneza yanapishana. Unapoenda kazini kwako unaona kama vile unafukuzwa kazi. Umekuwa unauyumbishwa mpaka kwenye kazi zako. Inawezekana kuna watu waliweka viapo wakati wamefurahi, wakaweka viapo vya nguvu. Sasa vile viapo vimeshakwisha, leo unapitia tabu. Ile furaha iliyokuwepo mwanzo, leo furaha imeondoka. Leo umejaa na huzuni, leo umejaa na tabu. Mwili wako unatembea kama mtu aliyeachwa, mwili wako unatembea kama mtu aliyekufa. Unakula chakula hata tumbo lako halishibi. Unatafuta fedha inapita, unaanzisha ujenzi unakufa, kila mpango unaharibika. Kama ni kuombewa umeombewa. Hakuna aliyekuwa na imani kama Yohana. Hata mimi siko na imani kama ya Yohana. Lakini kile kiapo alichokiweka Herode hata kukitengua akashindwa. Kiapo kinaweza kuishi miaka na miaka, kikatafuna mpaka watoto wako, kikatafuna mpaka wajukuu zako, kikatafuna mpaka mali zako, kikatafuna mpaka furaha yako, hadi mke wako akatafunwa, hadi watoto wako akatafunwa, hadi nyota yako akatafunwa, hadi unachokitafuta kikatafunwa, kila kitu. Kwa sababu kuna watu walifurahi wakatoa na kiapo kwamba chochote kile kitakachotokea na kitokee. Wengine mliapiwa mtalisi mizimu ya uganga, ya uchawi, ya kansa. Sio wote wanaoathirika kwamba ni wafanya ngono sana, hapana, ila kuna viapo viliwekwa. Nataka niongelee. Amini. Kama usipokubali nitengue kiapo, hautaenda popote. Hata kama waliweka ndugu zako, hata kama ni wewe, hata kama ni nani. Nimewambia hata Paulo alipotaka kumuua, wale wabaya wake waliweka kiapo, akasema hawatakula wala kunywa. Kiapo ni kibaya. Weka mikono yako mbele yangu. Nimesema kitabu gani? Marko ngapi? Marko 6 ngapi? 20 ngapi? Hayo niliyosoma ndivyo yalivyoandikwa, na wewe utaenda kusoma.